Leo Septemba 14, 2018, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepanga kusikiliza hoja za upande wa mashtaka kuhusu ombi la kutaka kufutwa kwa kesi ya kutakatisha fedha ya dola za Kimarekani 300,000 inayomkabili aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evance Aveva na makamu wake Godrey Nyange maarufu kama Kaburu. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwamba shauri hilo limeitishwa ili upande wa mashtaka uweze kujibu hoja zao, lakini mawakili wanaoendesha kesi hiyo Leonard Swai na Shadrack Kimalo wamepata udhuru ya kikazi. Wakili wa serikali Kishenyi ameiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasilishwa hoja zao, ambapo hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 18 mwaka huu. Maombi ya upande wa mashtaka yanatokana na hoja za upande wa utetezi kwamba washtakiwa wafutiwe kesi kwa sababu ya ucheleweshwaji wa kesi hiyo. Washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 10 yakiwemo ya kula njama kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi na kutakatisha fedha ambazo ni dola za Kimarekani 300,000. Kwa stori kali kama hizi kutokea mahakamani, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.